Asingekuwa Dr. Kumbuka, Nandy asingeniona. Ni maneno ya mwanadada Yammi, ambapo msanii kutokea The African Princess Label anajulikana kwa jina la Yammi ameweza kufunguka jinsi gani ambavyo mtangazaji Dr. Kumbuka alivyoweza kumkutanisha na kumpa uhakika wa kuwa meneja wake, na hadi hapo Nandy akaweza kumuona. Katika ukurasa wake wa Instagram, Yammi aliweza kuandika historia fupi ambayo aliweza kukutana nayo kipindi anakutana na Dr. Kumbuka. Yammi anasema basi ngojeni niwape story. Kipindi hicho hata sijui kama nitakutana na Nandy. Nilikutana na Dr. Kumbuka akaniambia atakuwa meneja wangu. Akanitafutia show nikaenda kuimba kwenye harusi fulani hapa Dar. Niliimba nikatozwa pesa kibao kiasi kwamba nikawa natamani nimalize kuimba niondoke zangu tu nyumbani, sitaki hata pesa nyingine ya malipo. Mungu akabariki Dr. Kumbuka kwa kuona kipaji changu tangu enzi hukuwa mbinafsi na pesa yangu nyingi nilipewa. Nilirudi nyumbani na vibunda vya ghafla ghafla, aliweza kuzungumza Yammi, ambapo Yammi anadai huo ndio ulikuwa mwanzo wake wa kuweza kuonana na Nandy, na ndipo hapo ambapo Nandy akaweza kuona kipaji chake na akaweza kumsaini kwenye lebo yake ya The African Princess Label ambayo kwa sasa ina msanii yeye Nandy pamoja na Yammi. Yammi aliweza kuzungumza hayo baada ya kuweza kusimulia kwamba Dr. Kumbuka ni mtu ambaye sio mchoyo toka nyuma, wala sio mbinafsi, anapenda kusaidia watu wengine, kwa kuwa alimwahidi kuwa meneja wake kabla hawajakutana na Nandy, lakini kwa bahati nzuri aliweza kusainiwa sehemu ambayo inajiweza, lebo ambayo ni kubwa kwa hapa Afrika Mashariki, na hadi sasa anafanya vizuri kutokana na ngoma zake ambazo anazitoa. Yammi aliweza kusainiwa na Nandy akiwa kama msanii huru, hakuwa na lebo yoyote na wala hakuwa na meneja yoyote.